Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na maandamano Nepal yalitekwa, Gen Z wadai, huku jeshi likishika doria mitaani. Mwanamke aliyemng'ata ulimi mshambuliaji wake aachiliwa huru baada ya miaka 61. Wanachama wa genge la waendesha baiskeli wanaopinga Uislamu wanaendesha ulinzi katika maeneo hatari ya misaada Gaza. Poland yadungua ndege zisizo rubani za Urusi baada ya ukiukwaji mkubwa wa anga. Shambulio la Israel ni ugaidi wa serikali na tunayo haki ya kujibu. Waziri Mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani adai. Naam, natumai ubweri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Jeshi la Nepal limeshika doria katika mitaa ya mji mkuu Kathmandu baada ya taifa hilo la kukabiliwa na machafuko mabaya zaidi kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa. Maandamano ya kupinga ufisadi na upendeleo serikalini yamegeuka na kuwa vurugu siku ya Jumanne. Waziri mkuu alijiuzulu huku nyumba za wanasiasa zikiharibiwa, majengo ya serikali yakichoma moto na bunge likivamiwa na kuchoma moto. Lakini makundi ya vijana wa Gen Z yanayoongoza maandamano hayo yamejitenga na uharibifu huo, yakisema maandamano hayo yalitekwa nyara na watu waliohisi wamepata fursa ya kufanya uharibifu. Leo mitaa ya Kathmandu inaonekana kuwa tulivu, lakini moshi bado unafuka kutoka kwenye majengo yaliyochomwa moto, huku magari yaliyoungua yakitapakaa barabarani. Amri ya kutotoka nje yamewekwa nchini kote hadi Alhamisi asubuhi, jeshi limesema, likionya adhabu kwa mtu yeyote anayehusika na vurugu na uharibifu. Watu wapatao 27 wamekamatwa na kuhusika kwao katika vurugu na uporaji na silaha 1 zimepatikana, iliongeza. Jeshi linajaribu kudhibiti hali tete baada ya waziri mkuu wa KP Sharma Oli kujiuzulu na kuacha ombwe la uongozi. Mwanamke mmoja nchini Korea Kusini ameachiliwa huru baada ya mahakama kusikiliza upya kesi dhidi yake miongo kadhaa baada ya kuhukumiwa kifungo gerezani kwa kung'ata ulimi mwanamume aliyemshambuliwa kingono. Choi Mal-ja alikuwa na umri wa miaka 18 alipopatikana na hatia ya kumdhuru vibaya mshambuliaji wake na kuhukumiwa kifungo cha miaka 10 jela. Mshambuliaji wake ambaye alikuwa na umri wa miaka 21 alipokea kifungo chepesi cha miezi 6. Kesi dhidi ya Choi ilianza kusikilizwa tena katika mji wa Busan mwezi wa Julai kufuatia kampeni ya muda mrefu iliyolenga kusafisha jina lake. Katika kikao chao cha kwanza, waendesha mashtaka walimuomba msamaha na katika hali isiyo ya kawaida wakaiomba mahakama kufuta hukumu hiyo. Kesi ya Bi Choi imetajwa katika vitabu vya sheria nchini Korea Kusini kama mfano halisi wa mahakama kushindwa kubaini maana ya kujitetea wakati mtu alipokabiliwa na unyanyasaji wa kingono. Kulingana na rekodi ya mahakama, mshambuliaji huyo alikuwa ameshamiza ametangamiza chini Bi Choi katika jaribio la kumbaka mahala huko Gimhae. Alifanikiwa kujiokoa baada ya kung'ata na kukata takribani 1.5 sentimita hizo ulimi wake. Mwanamume huyo alitaka kufidiwa jeraha alipopata katika kisa hicho na hata kuvunja nyumba ya Bi Choi wakati mmoja, vyombo vya habari vya Korea Kusini viliripoti. Katika mojawapo ya maamuzi yenye utata zaidi nchini Korea Kusini kuhusu unyanyasaji wa kingono, mwanaume huyo alipewa kifungo cha miezi 6 baada ya kupatikana na hatia ya kupitia njia ambayo hakustahili kupitia na kumtishia.
Hakuwahi kushtakiwa kwa jaribio la ubakaji. Bi Choi alipata adhabu kali zaidi kwa kumsababishia jeraha baya ulimini, huku mahakama ikisema wakati wa tukio hilo ikisema kuwa alivuka mipaka ifayo ya kujilinda. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo hivi sasa tunaelekea kwenye awamu ya pili ya matangazo yetu, ambapo ni matangazo ya ripoti za waandishi, ambapo nashirikiana na shirika la DW, ambapo hivi sasa basi moja kwa moja kwenye ripoti za waandishi wa habari wa DW, ambapo tunaanza na taarifa ya Israela, ambapo Israela iliweza kushambulia viongozi wa Hamas katika eneo lile la Qatar, ambapo Hamas imedai imesema kuwa viongozi wake waliolengwa na shambulio la anga la Israeli wamenusurika, lakini wakati sita wameuawa katika shambulio hilo, ambapo wakati huo rais wa Marekani Donald Trump amesema hakufurahishwa na shambulio hilo. Idi Sisanga na taarifa hiyo.
Israeli, balozi wake katika Umoja wa Mataifa Danny Danon alitetea operesheni hiyo akisema haikulenga Qatar bali Hamas na kwamba taifa lake halitendi kila mara kwa maslahi ya Marekani. Lakini kilichoibua mshangao zaidi ni sauti ya rais wa Marekani Donald Trump ambaye alimkosoa waziwazi mshirika wake wa karibu Israeli.
Well, I'm not thrilled. I'm not thrilled about it.
Sijafurahishwa kabisa na hilo. Nimekasirishwa sana na jinsi mambo yalivyotokea, lakini nitasema hili, tunataka mateka warudishwe, lakini hatujafurahishwa na hali nzima.
Thrilled about the way that went down today.
Trump alisema alimwelekeza mjumbe wa Marekani Steve Witkoff kuionya Qatar kwamba shambulizi lilikuwa linakuja, lakini Qatar ilipinga baadhi ya madai yaliyotolewa na ikulu ya White House ikisema ripoti kwamba ilipewa taarifa mapema kabla ya shambulizi si za kweli na kwamba simu kutoka kwa maafisa wa Marekani ilipokelewa wakati milipuko ilikuwa tayari inasikika katika mji mkuu wa Qatar, Doha. Mona Yakubian, mshauri mwandamizi na mkurugenzi wa mpango wa Mashariki ya Kati katika kituo cha utafiti wa kimkakati na kimataifa CSIS, ameliambia shirika la habari la Reuters Jumanne kwamba alimuona Rais Trump akijihusisha wazi na jitihada za kudhibiti madhara na kwamba alikuwa anaelewa na kusikia hasira ambayo Qatar imeonyesha kuhusu shambulizi la Israeli na kuongeza kuwa shambulio hilo litaathiri pakubwa juhudi za kumaliza mzozo wa Gaza.
And I think he's seeking to do what he
Na anaamini anajaribu kufanya kila analoweza, kwanza kusisitiza kwamba Marekani haikuidhinisha shambulizi hilo, na pili kujaribu kupunguza hasira za Qatar ili huenda Qatar ikarejea katika jukumu muhimu la upatanishi ambalo imekuwa ikilifanya.
mediating role that it has played.
Ukosoaji wa shambulizi hilo umetolewa pia na mataifa mengi ya dunia yakiwemo Urusi, China, Japan, huku rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akisema Israeli sasa imegeuka kuwa taifa la kigaidi na linalolenga kujitanua kwa kutumia nguvu za kijeshi. Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Zayed Al Nahyan anatarajiwa kuwasili Doha hii leo kufuatia shambulizi hilo, na mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman atawasili kesho Alhamisi kwa ajili ya kuonyesha mshikamano. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya kupitia rais wake wa halmashauri kuu Ursula von der Leyen umetangaza kusitisha malipo yote ya msaada kwa Israeli na kupendekeza vikwazo vipya dhidi ya mawaziri wenye msimamo mkali wanaochochea mauaji ya Wapalestina na walowezi wa Kiyahudi.
Haya, nazidi kusonga mbele katika hatua hiyo msikilizaji, ambapo wakati shambulizi la Israeli mjini Doha nchini Qatar limeua angalau watu sita na kuibua mzozo wa kidiplomasia. Miongoni mwa waliouawa ni mtoto wa kiongozi wa mazungumzo ya Hamas Khalil El Yahya Haya pamoja na walinzi wake kadhaa. Doha imesema Israel imekiuka mamlaka yake ikilitaja tukio hilo kuwa ugaidi wa kiserikali.
Ya Israel na Hamas wakiwa wanajadiliana kuhusu namna ya kusitisha mapigano. Sasa Wakati hili shambulio linatokea, viongozi wa Hamas walikuwa wanajadili makubaliano ya kusitisha mapambano ambayo yalikuwa yameletwa mbele na Marekani. Sasa wengi wanahofia kwamba shambulio hili sio tu moja imevunja sheria za kimataifa kwa kushambulia nchi nyingine ambayo haiko kwenye mgogoro huo, lakini pili, hii inaathiri mazungumzo ya amani ambayo yanaendelea kwa hivi sasa.
Lakini viongozi nchini Israel wanajenga hoja kuwa lengo lilikuwa ni kundi la Hamas, na afisa mmoja wa serikali ya Israel ametoa mfano kuwa hata Marekani iliwahi kumsaka Osama bin Laden na kumuua nchini Pakistan, kwenye ardhi ambayo sio nchi yake ya asili. Kwa nini Israel haiwezi kushambulia kundi la Hamas kwenye taifa jingine?
Cha kwanza kabisa tuweke sawa kwamba nchi mmoja kuvunja sheria haipi uhalali wa nchi nyingine kuvunja sheria. Hiyo ni sawa na kusema kwamba fulani alienda kuiba kwa fulani, kwa nini mimi siruhusiwe kuiba? Hilo la kwanza. Lakini la pili, na hata huko nchini Israel maoni yamegawanyika kuhusu shambulio hili, ambapo pale familia za wale mateka wa Israel waliochukuliwa na Hamas, familia zao zinadai kwamba tukio hili alilofanya Israel litaathiri usalama wa ndugu zao ambao wako chini ya Hamas sasa hivi, wakiogopa kwamba Hamas wanaweza wakalipiza hili shambulio kwa kuwadhuru ndugu zao, au pale ambapo mazungumzo yakivunjika ndugu zao wasirudi kabisa. Kwa hiyo wengi wanajaribu kujiuliza kwamba ili tukio la Israel kufanya hivi linaleta manufaa gani hasa kwenye kutatua mgogoro na kumaliza tatizo lililopo.
Unaamini hicho kinaweza kutokea, hicho ulichokisema cha jitihada hizi za kumaliza vita zikakwama kutokana na shambulizi la mjini Doha?
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Mazungumzo yanaweza kakwama kwa sababu pale ambapo unashambulia kikundi cha watu ambacho mnajaribu kujadiliana nao, lazima itaathiri mazungumzo. Na ikumbuke kwamba pamoja na kwamba kiongozi wa Hamas hakuuliwa, mtoto wake kauliwa. Sasa pale ambapo kiongozi mkubwa ambapo mnajadiliana naye kuhusu kutatua mgogoro, pale ambapo mwanaye anauliwa kwenye hili shambulizi, lazima itaathiri mazungumzo haya yanayoendelea. Hiyo ndio hofu kubwa ya jumuiya ya kimataifa kwamba badala ya kupunguza joto lililopo kwenye mgogoro huu, kitendo cha Israel kitaongeza joto na kuongeza nchi zingine kwenye mgogoro, kwa sababu sasa hivi Qatar imeshambuliwa kwenye ardhi yake. Yawezekana naye Qatar ili kulinda heshima yake kama nchi ikaamua kufanya mashambulizi, au Qatar ikaamua kujiondoa kama msuluhishi kwenye mgogoro huu kati ya Hamas na Israel.
Ndiyo swala ambalo tutakuwa nalifuatilia kwa kina pote pale ulipo msikilizaji, ili tujue ni lipi linajitokeza pale kwenye shambulio la Israeli mjini Doha. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa kuanzishwa kwa mfumo wa pamoja wa ulinzi wa anga kati ya Ukraine na washirika wake wa Ulaya. Hatua hii ni kufuatia shambulio la ndege za rubani kutoka Urusi lililovuka mpaka na kuingia katika anga ya Poland. Babu Abdalla na taarifa hiyo kwa kina.
Wa droni za Urusi zilizovamia anga yake na kulitaja tukio hilo kama kitendo cha uchokozi wakati Urusi ikiendeleza mashambulizi ya anga dhidi ya Ukraine. Kupitia mtandao wa X, Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema anga ya Poland ilivamiwa na idadi kubwa ya droni za Urusi na zilikuwa tishio la moja kwa moja zilidunguliwa.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy
Hii ni mara ya kwanza kwa droni za Urusi kudunguliwa juu ya anga ya eneo la nchi mwanachama wa NATO. Ndiyo maana washirika wetu wote wanachukulia hali hii kuwa uzito mkubwa, lakini hatujarekodi vifo vyovyote.
nie odnotowaliśmy żadnych ofiar.
Jeshi la Poland limesema linaendelea na msako katika maeneo yalipoanguka mabaki ya droni na kutoa ilani kwa wananchi kutokaribia, kugusa au kuhamisha vitu vyovyote watakavyoviona, kwani vinaweza kuwa hatari na kuwa na kemikali hatarishi. Zelensky amesema kitendo cha ndege za Urusi kuvuka mpaka na kuingia Poland si ajali, bali ni kielelezo hatari cha uchokozi na kwamba ni ishara ya makusudi ya Urusi kudhalilisha nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya na jumuiya ya NATO. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelaani vikali uvamizi wa anga wa Urusi nchini Poland, akisema ni jambo lisilokubalika. Katika tukio jingine, Belarus pia ilidungua baadhi ya droni zilizopotea njia kutokana na vita vya kielektroniki kati ya Urusi na Ukraine. Mkuu wa majeshi wa Belarus, Meja Jenerali Pavel Muraveiko, amesema nchi yake iliwajulisha Poland na Lithuania kuhusu ndege hizo na kwamba hatua hiyo ilisaidia Poland kuchukua hatua za haraka. Kwa upande wa Umoja wa Ulaya, Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amependekeza kutumia fedha zilizozuiwa za Urusi kufadhili mkopo wa fidia kwa Ukraine bila kugusa mali zenyewe. Amesema ni Urusi inayopaswa kulipa gharama za vita inavyoendeleza. Tukio hili linaweza kujumuishwa katika mijadala ya kuimarisha vikwazo dhidi ya Moscow. Nchi za Ulaya zinatumai kumshawishi rais wa Marekani Donald Trump kujiunga nao katika kuweka vikwazo baada ya mazungumzo ya amani ya mara kwa mara kushindwa kufikia mwafaka.
Zidi kusonga mbele katika hatua hiyo, msikilizaji, wakati ambapo unapokea TaarifaYaHabari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi tunashirikiana na shirika la DW kwenye ripoti za waandishi wa habari, ambapo ni AfrikaLeoMchana. Na wakati ambapo haya yanajiri ni kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa kuanzishwa kwa mfumo wa pamoja wa ulinzi wa anga kati ya Ukraine na washirika wake wa Ulaya. Hatua hiyo ni kufuatia shambulio la ndege zisizo na rubani kutoka Urusi ambapo ilivuka mpaka na kuingia katika anga ya Poland. Ndiyo hali ambayo inajitokeza. Na basi moja kwa moja naungana naye Silvanus Karemera akiwa maeneo ya Kigali kule Rwanda na maelezo zaidi.
Kwa zaidi ya miongo mitatu, huku yakivutia hisia za mataifa makubwa katika miaka ya hivi karibuni, hasa baada ya uasi mpya wa kundi M23 yanayodaiwa kusaidiwa na Rwanda. Idadi ya watu waliouawa imepanda maradufu, huku ikisababisha athari kubwa katika ukanda ambao tayari ulikabiliwa na hali mbaya ya kibinadamu. Waziri anayehusika na haki za binadamu nchini Kongo, Samuel Mbemba, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba wanataka kuendesha kampeni kwa ajili ya kuvunja kimya wakati ambapo hakuna mtu hata mmoja anayediriki kulitaja swala hili kama mauaji ya kimbari.
Nous avons commencé à Genève, nous irons
Tunataraji kwenda hadi New York ili kuwafanya viongozi wa dunia kulitambua tatizo la mauaji linaloendelea nchini kwetu kuwa linapaswa kupewa jina linalostahili.
mérite d'être nommé.
Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la AFP, Rwanda haikuweza kupatikana kutoa kauli katika madai haya ya Kongo. Lakini akizungumza katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu, mwakilishi wa Rwanda Urujeni Bakuramutsa alilaumu Kongo kutokana na kuendesha kampeni ya kuichafua Rwanda kwa madai ambayo yanahusu utawala wake wa ndani. Ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu iliyotangazwa mjini Geneva siku ya Jumatano ilisema kwamba pande mbili katika mzozo wa mashariki mwa Kongo zimetenda makosa makubwa yenye uhalifu wa kivita. Akilizungumzia tatizo hilo, mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Volker Turk amesema kwamba Rwanda na Kongo wanawajibika kwa mujibu wa sheria za kimataifa kwa kuunga mkono makundi yenye silaha ambayo yana historia ya kutenda uhalifu. Akijibu kauli hiyo, waziri anahusika na masuala ya haki za binadamu nchini Kongo Samuel Mbemba amesema taarifa za Turk zimezingatia tu utafiti wake mwenyewe ambao lakini unafaa uyatambue mauaji kama ya kimbali. Kwa upande wake, waziri wa sheria nchini Kongo Guillaume Ngefa amesema kwamba jamii ya kimataifa inapaswa kusikiliza kile ambacho nchi yake inasema na kuyatambua mauaji hayo kama ya kimbali.
Il s'agit des crimes de masse, il s'agit de
Haya ni mauaji ya halaiki, haya ni machafuko ya kikabila. Hii ni muhimu sana, na taarifa nyingi kutoka mashirika ya kimataifa na ripoti za watafiti zilizotumwa kwa wakuu wa tume hii zinaonyesha kabisa ni mauaji yanayolenga jamii fulani.
certaines communautés.
Amelaani makosa na visa vingine vilivyofanyika katika maeneo ya Rutshuru akivitaja kama vilivyofanywa na Rwanda na washirika wake, ambapo watu zaidi ya 300 waliuawa. Hadi sasa mapigano yameendelea licha ya mkataba uliosainiwa mwezi Juni mjini Washington kati ya serikali za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndiyo, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeanzisha Hatua hiyo. Kikao cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kimeanza na viongozi mbalimbali duniani wamehudhuria na wanatarajiwa kuhutubia. Kinachovuta nadhari ya kimataifa katika kikao hicho ni hatua ya mataifa kadhaa kuitambua Palestina kama taifa huru. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza umuhimu wa umoja na kuaminiana baina ya mataifa ili kusonga mbele katika hatua hiyo.
Kulitambua taifa la Palestina inapingwa vikali na Israel na mshirika wake mkuu Marekani. Waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock, ambaye ndiye rais mpya wa mkutano wa baraza hilo la Umoja wa Mataifa lenye nchi wanachama 193, amesema katika hotuba yake ya ufunguzi kuwa ulimwengu unakabiliwa na mizozo mbalimbali na kwamba Umoja wa Mataifa bado unahitajika.
This is a year to adapt, evolve and to build the United Nations we need for the next 80 years, for the lifetimes of our children.
Huu ni mwaka wa kubadilika, kupiga hatua na kujenga taasisi ya Umoja wa Mataifa tunayoihitaji kwa miaka 80 ijayo kwa ajili ya maisha ya watoto wetu.
It is a moment to show 8 billion people around the world why this organization still matters, why they are right to look to the streaming blue flag of the United Nations as a source of hope.
Ni wakati wa kuwathibitishia watu bilioni 8 duniani kote kwamba shirika hili bado ni muhimu na kwa nini wanatakiwa kuamini kuwa bendera ya buluu inayopepea ya Umoja wa Mataifa ni chanzo cha matumaini.
Baerbock ameendelea kusisitiza umuhimu wa Umoja wa Mataifa katika migogoro ya kimataifa kama masaibu ya wasichana wa Afghanistan kunyimwa elimu, watoto kufa njaa huko Gaza na wakazi wa visiwa vya Pasifiki kuwa hatarini kutokana na kina cha bahari kuongezeka. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesisitiza umuhimu wa Umoja wa Mataifa na kuaminiana baina ya mataifa ili kusonga mbele.
The Charter is not self-executing.
Mkataba hauwezi kujitekeleza wenyewe.
By design, it requires countries looking beyond their national interests and rebuilding trust and faith in one another and in what we can accomplish.
Kwa namna ulivyobuniwa, unahitaji nchi kutozingatia zaidi maslahi yao ya kitaifa na kuweza kujenga upya mazoea ya kuaminiana kati yao na pia kuamini katika kile tunachoweza kutimiza kupitia ushirikiano na mshikamano.
Looking beyond their national interests and rebuilding trust and faith in one another and in what we can accomplish through collaboration and solidarity.
Aidha, Guterres amesisitiza kuwa kuwekeza katika suala la kupambana na umasikini badala ya kuwekeza kwenye vita kunaweza kuifanya dunia kuwa salama zaidi. Katika kikao hicho cha 80 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mizozo mingine kama uvamizi wa Urusi nchini Ukraine au hata vurugu za miongo kadhaa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajiwa kuibuliwa.
Asante sana Abakari Ubena kwa taarifa hiyo. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Ni stesheni ipi? Radio Fortune Africa, ambapo tunahitaji kununua transmitter na station transmitter link yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Moja kwa moja tuelekee kwa yanayovuma mitandaoni, ambayo nahodha ni Lilian Mtono. Turejee katika studio za DW Bonn.
Siku hizi tatu mbili atazoea.
Mm, mm.
Baada ya kushindwa atarudi kwenye baiskeli yake ya kawaida. Halima Yahya anasema wajitahidi walinzi wasije kumpa presha na mshtuko, maanake anaonekana ni mtu mzima.
Ala.
Kwa kweli maoni ni mengi sana Lili, lakini niishie hapo.
Eh, mm, mhm, mhm,
Na sasa tugeukie nchini Uturuki ambako mtalii kutoka Bosnia Herzegovina anakabiliwa na kifungo, anaweza kukabiliwa na kifungo cha miaka 5 baada ya kunengua kwenye ulingo wa bendera iliyobeba bendera ya Uturuki.
mm.
Alikuwa yuko nchini Uturuki kama mtalii.
Eh. Ah, yeye alikuwa ni mtalii kutoka huko Bosnia na Herzegovina.
Ndiyo.
Mhm, mhm.
Kwa hiyo sasa hiyo video, kwa sababu yeye ni mtalii lakini pia ni mtengeneza maudhui ama content creator, imesambaa kwenye mitandao.
Ah, mm,
Tukio hilo limeikasirisha sana mamlaka nchini Uturuki na kusema iwapo itagundulika kwamba alifanya kwa makusudi na alikuwa anatambua swala hilo, basi anaweza kutumikia kifungo cha miaka 5 jela.
mm, mm.
He!
Aha.
Na alikuwa na picha zinavyoonyesha alikuwa amejizatiti kweli kweli.
Mm. Mhm. Ah, kwamba kucheza ama kujizatiti?
Kucheza kunengua kwenye ule ulingo kwenye ule mlingoti wa bendera.
Ala. Ah. Ehe. Mm.
Nurdin anasema watalii wasome sheria na wajue mipaka yao ya nchi wanazokwenda kutembelea, itawaepukana na madhila namna hii.
Mm. Ni kweli kabisa. Mm.
Machacha Machacha anasema itakuwa vizuri sana, maana itakuwa ni funzo kwa wengine kuona kwamba nchi za watu wengine hazina thamani.
Mm.
Mr Misifa anasema watalii na watu maarufu waheshimu dini na tamaduni za watu.
Za watu. Ni kweli kabisa, unapoingia kwenye eneo la mtu ni lazima kuyajua haya.
Ni kweli, niishie hapo kwa sasa.
Haya, asante sana Najat. Basi msikilizaji, sasa tuko tayari kabisa kukusomea maoni. Haya, ninaanza kusoma ujumbe wako kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Deutsche Welle. Nimewategea sikio nikiwa Kagera, Tanzania. Anasema Patrick Kiula Mirambo.